Jumla ya wafanyikazi wahamiaji 200 waliorejea humu nchini kutoka mataifa ya Uarabuni wamepokea mafunzo ya kibiashara chini ya chama cha kutetea haki za wafanyikazi KUDHEIHA, ambacho ni mojawapo wa vyama 44 vya muungano wa COTU. Baada ya kuhitimu kozi hiyo, wamepokea vyeti pamoja na nakala za vitabu vitakavyowezesha kuanzisha na kuendeleza biashara zao.
Na tunashukuru sana, tulifaidika si kwa masomo peke yake, bali walimu wetu pia walitumenta, kwa sababu mtu anaenda kule anapitia matatizo mengi, anadhurika mpaka kiakili.
Kama mimi niliendelesha biashara yangu, imenisaidia sana.
Nashughulika na biashara ya mambo ya welding and fabrication. Nimefaidika sana kwa mafunzo ya kuweza kujipanga kibiashara, kibajeti yangu.
Tumefanya kampeni ya safe migration of labor, tukafanya kampeni kadhaa kuhakikisha kwamba wao wafanyikazi haki zao zimelindwa. Lakini baadaye tukaona pia kwamba ukirudi hapa nyumbani kuna shida nyingi wako nazo. Tukaamua pia sisi tuwasomeshe kidogo mambo ya reintegration back to society, kusomesha mambo ya biashara. Ikiwa anataka kufanya biashara apate lengo ya at least akianza ka biashara kadogo ataanza kuweza na maisha pia arudie kama shida alipitia usahau, aanze kugenerate some income.
So muhimu wa leo ni kwamba tulikuwa tunawapatia cheti cha kuonyesha wameparticipate katika program ambayo imeidhinishwa na ILO, ambayo moja ni Generate Your Business Idea, alafu baada ya hapo wakasoma Start Your Business.
Katibu mkuu wa KUDHEIHA Beatrice Wabuko amesisitiza umuhimu wa mafunzo haya, akitaja uhaba wa ajira nchini kama swala kuu linalowapelekea kutekeleza mradi huu.
Kenya nzima tunajua kuna tatizo ya ajira, na mara kwa mara wasichana wetu, vijana wetu wakitoka kule ughaibuni wanakosa ajira, inabidi warudi tena kule ughaibuni kwa ajili ya kutafuta ajira.
Nimesomesha more than 200 na tuko more than 3860. So tunaomba kama masomo mengine yanaweza kutokea kwa wale wenzetu pia waweze kufaidika.
Vilevile wameiomba serikali kuzingatia mikakati ya usalama wa wafanyikazi hao pamoja na wanaosafiri kupitia njia haramu.
Muhimu leo hii tunajaribu kuhimiza serikali. Sasa serikali yetu inaangalia ya kwamba wafanyikazi waweze kuhamia kwa nchi za kigeni. Ni muhimu sana tuweze kuangalia moja, mambo ya statistics, ni wangapi wameenda kwa njia halali, ni wangapi wamekuwa trafficked, kwa sababu mara kwa mara faida kwa wafanyikazi kule nje ya nchi kwa ajili ya kazi imekuwa kidogo mno. Madhara ndio tunaona ikiwa mengi. Pili, mambo ya usalama wa wafanyikazi wetu, na tatu, wanaporudi nyumbani tunawareintegrate namna gani.
Kulikuwa kuna matatizo fulani mpaka nikarudi Kenya. So niliporudi Kenya nilikutana na ofisi ya KUDHEIHA, niliweza kusaidia kuanzisha hii business.
Nikiripotia runinga Al Shifaa jijini Mombasa, mimi ni John Vincent.